Alright, this one of the song nimefeel sana manze, nimefeel sana, imenitouch sana. Like I feel like calling my mom right now this beautiful afternoon. Nimwambie good afternoon mom. Lakini to every mother watching the show right now, any woman watching the show right now, any girl watching the show right now, this is a special dedication to you, not just from Cast TV and Samlan Show, but to these beautiful youngsters right here in studio. Sijui nitaanza na nani? Wacha nianze, wanasemaga ladies first. Karibu sana mrembo, jiintroduce, unaitwaje, unatoka wapi? You know, tell us.
So hi guys. My name is Sia na nimetoka Tala, Machakos County.
I say sijaifika huko mtu wangu, sijaifika huko mtu wangu, noma sana. So tell us about yourself a little bit in music.
Okay, so I'm 19 years old. Now we started music in 2015 while we was in high school, me and my brother.
Yeah. Aha. ID yako bado ni mpya kabisa, mpya mpya, hujamaliza mwaka.
Yes. Yes.
Let me get back to my brother back in studio pia ambaye ni amesema ni brother ama ni bros, au sio? Wanasemaga bros. Anaitwa, hebu jiintroduce mwenyewe kwanza, jiintroduce mwenyewe. My brother from the right.
HUSLIFE, founder wa hiyo HUSLIFE with my sister hapa. Pia nimetoka Tala.
Oh, that's good. So your brothers like siblings, huh? Ndio tunaita siblings, huh?
Yeah, we are siblings.
Oh, that's good manze. You're looking so cool bana. Naona kama naona Wizkid na nani? Shida ni sijui sister yake Wizkid.
Thank you.
Na nani?
Thank you.
Noma sana. Karibuni by the way in studio.
Yeah.
So let me start with you, Rapstick.
Yeah.
Pia wewe umeanza muziki 2015 ya na Caesar.
Yeah, tulianza 2015 back in the days manze, tukiwa high school. Na hapo ndo tumefikisha sasa.
Hebu ongeza sauti. Mama hajakupea chakula bana. Ongeza sauti.
Madhi lazima amenifeed bana. So tulianza game 2015.
So,
Yeah, na tunang'ang'ana tu, ni progress, ni God manze.
Yeah, that's good, yeah.
Yeah.
Nini ilifanya mkaanza kufanya muziki? Why did you think about the music journey?
Manze yetu ilikuwa tu ni passion. Cause my sister used to anaandika machorus ananiimbia na mimi naandika tu verse kimchezo mchezo. Then tukasema badala ya kushinda tumeandika verse kidogo na chorus kidogo, si we try music. Then tukaingia tu ndani ya music all time.
Bro, mimi sister yangu alikuwa akiniamsha tu ananiambia fanya homework. At least uko na season ya kuimbia buda.
Wacha.
You're so lucky manze. That's a very lucky family. Mi wangu alikuwa tu akiniamsha ni homework, mtu wangu piga homework kama maisha itakuonyesha huko nje.
Yeah.
But anyway, that's very good to you.
Yeah.
Bado nikistick na wewe Rapstick before nirudi kwa Sia.
Yeah, bro. Yeah.
Familia haikuleta issue kidogo kusema ai mbona si tusome kwanza, tusome kwanza?
Of course. Of course, kwanza tulikuwanga high school. Of course lazima familia tu ingechafuka kidogo.
Kabisa.
But with time unajua kuna place unafikanga tu mzazi anaona kama usha choose the way, it's only you na hakuna vile ataendelea kudetermine your life anymore.
I see.
So nakwambia if you're good in it na una feel uko determined kwenda, then you anakupatia hiyo chance.
Kabisa. Oh, that's good.
Yeah.
Now when I'm getting back to Sia, atuambie Sia now bro anakusifia hapa, wewe unaandika mziki vizuri, wewe unaandika mziki vizuri ama si wewe unaandika waga unaandikiwa mziki?
Tunaandika tu sote wawili.
Oh, mnaandika mziki so, nyote mkiwa pamoja.
Yeah.
Yes.
So what inspires you when putting down pen and paper wakati you want to write music? Nini na come through? Because I'm really yani nimependa sana hii mziki ambayo umeandika kuhusiana na mama.
Mama.
Ni kitu gani kina inspire sana to you, Sia?
So one thing about us as the HUSLIFE, we do positive music and we write music according to reality, like everything that is happening.
I see.
Si tunakwanga diverse, we do different types of genres. Hatufanyangi genre moja.
Kabisa.
So like naweza sema si tunaandikanga music according to reality.
Oh, that's good. Msanii mgani huyo anakuinspire?
Yes.
Naona confidence yako iko on top.
Nadia Mukami.
Nadia Mukami, international ni nani?
Yes. International hakuna, Nadia Mukami tu.
So huyo ndo international wako, huyo ndo local wako.
Naona like yes.
Oh, that's good. Of course, vile naona ukiendelea hivi hautafika hiyo level. Now tell me, pia wewe uliona challenge ya parents labda ikikuja through musically, pia wewe ulikuwa na ile let's just do it, ama uliambia bro, Bro, wewe acha tusome tu kwanza. Ama ulikuwa convinced aje?
No, okay. Our parents, kwanza my mom, okay, ma hakuwa, okay, like she was, I'm sorry to say this on TV, but she was like, you guys have to learn first, like msome, mwachane na story ya ngoma.
Yeah. Kabisa.
Hadi mimi nakumbuka one time ni shy sneak, okay, this is bad, ni shy sneak out of high school, nikaenda na bro tukaandika ngoma ya our very first song, Party Like So. Nikarudi and the mom gave me a very severe beating. Ako like, wewe nisiwe kusikia na brother yako mnaimba tena. But then dad on the other side was like, we, ati mamako akiwanyima, we enda, mimi nitachorea kwa mamako. Yes, but then back in 2019 tukapatana na Honorable Dr. Philip Munyao, Matungulu aspirant MP.
That's good.
Akakuja akatushika mkono akasema atatusupport by the way. And then since then our parents wakaanza kuona ngoma zetu on TV, like we're getting airplays, tunaitwa magigs, and then she was like, okay, you guys can just sing, you have my blessings.
Wow, that's good. That, oh yeah, your story manze imemoda. Kabisa. Rapsick, let me get back to you as a bro.
Yeah, bro. Yeah.
What's that special thing you see in your sister?
Hey, sister yangu ni huu ni character tu yake peke yake. She's one in a million character. As in ile confidence anakuanga nayo si but then nika tunakuanga opposite. Anakuanga akona, she's overconfident. Hiyo ni kitu mimi namjua kumhusu.
Right. How about you? What's that special thing about yourself?
Sasa mimi ni the opposite. Mimi sasa ndio ni kama mimi ndio think tank. Yeah.
Isiwe hivyo brother, kwa sababu najua pia unafanya kazi poa, anakuhitaji sana.
Yeah. Yeah, bana.
I say, let's talk about your music.
Yeah.
Let's get back to your music.
Yeah.
Where do you see yourself in the next few years? Where do you see yourself? And any upcoming projects zenye mna work on a very serious note?
Yeah, tuko na project mob manzi na time ndo inatusukuma kidogo, but for now unajua kidogo kidogo tunaweza sema back in 2019, tukiangalia 2019 mpaka 2021, at least kuna progress ya ile una feel uko motivated na what you are doing. So project next manzi ni ziko lined up already, zingine hata ziko out.
Ah, that's good.
Yeah, lakini
Any collabos coming katika hizo project, maybe exclusive collabos?
collabo ziko wengi, lakini collabo mob zenye tutafanya at least zitakuwa za wasanii upcoming, cause tunataka tu rise na wase wengine pia.
Ah, that's good. Mbona umechagua wasanii upcoming na sio wasanii ma superstar? Unajua watu wengi waga wanasemaga, ah, ningependa kufanya collab na Otile, ningependa kufanya collab na Harmonize na Diamond. Lakini mbona umechagua watu wenye mko at the same level mrise pamoja?
Mimi nataka watu wenye tuko on the same level juu itakujaz, yani utapata hiyo motivation such that pia wewe unainua msee mwingine. Doesn't matter place yenye uko.
Ama unaogopa kulipia collab, bro?
No, si kulipia collab. Si kulipia collab by the way.
Sis, anaogopa kulipia, mnaogopa kulipia collab.
No, I literally no.
Na nishasikia mheshimiwa ametajwa hapo.
Yes, mheshimiwa.
Yeah, manzi.
Si mheshimiwa atalipia collab ya Harmonize. Eh?
Afai kumpush hivyo. So na kushow progress iko poa na we are working on good music as usual.
Aha. Yes. Oh, that's good.
Manzi.
So let's talk about now you. Are you under management ama ni msee tu amejitolea kuwasaidia?
Sisi vile dadangu amekuambia, kuna jamaa pale Matungulu constituency anaitisha UMP and aliona potential in us.
Yes. Ah, that's good. Aha. Ah, that's good.
Na akatuspot, yani tukamuapproach, akatuambia I can be listening to your songs, then cause najua one two kuhusu media ndawashikilia mkono, and he has been doing it mpaka saa hii.
Kabisa. Ah, that's very good. That's awesome.
Yeah.
Anaitwaje kwanza? Mimi napenda watu kama hawa.
Dr. Philip Munyao.
Munyambo wa Matongolo.
Alikuwa amemtaja Dr. Philip Munyao. Congratulations to you, Dr.
Yeah.
Philip Munyao, for taking this case to the next level, kwa sababu katika maisha hatukuangalii kama mtu ambaye anataka kuwa MP, lakini tunamwangalia kama mtu mwenye roho ya kusaidia vijana.
Kweli.
Let's get back to Caesar. Lazima tu balance hii maneno.
Yeah.
Sasa mko na ngoma ngapi ziko out? Like ngoma ngapi in general?
In general ni ngoma.
Audios and the videos, yeah. Videos ni kama tatu hivi, yeah?
Yeah, ni ngoma 12.
Ngoma 12, eh?
Yeah.
So 12 music's out, that's already an album.
Yeah.
Mlicompile kama album ama ni mnafanya singles tu?
Bado hatuja compile, ni 1 1 tu.
Planning to do an album maybe?
Yeah, next year probably.
Caesar alikuwa anataka kuongea kitu.
Oh, pole.
Yeye ndo anaandika mziki.
Album tu ni venye bro amesema next year. For now wacha tufanye kwanza singles tuki release videos zake. Yes.
Okay, that's good. So, why mbona mnaenda na Sia HUSLIFE na RAPSICK HUSLIFE? Mbona msichoose tu jina moja HUSLIFE and then you do this thing?
Yes, we are the HUSLIFE.
Jina ni HUSLIFE.
Jina ni
HUSLIFE, yeah.
Yeah.
HUSLIFE.
Ama kuna time mtu atakuwa anafanya shughuli yake sometimes later.
Of course kila mtu ako na single album ama track unataka kufanya kivyako, solo album hizo. Lakini jina yenyewe tu ni HUSLIFE. Lakini huwezi niita HUSLIFE alafu uite dadangu HUSLIFE tukiwa pale nje. Lazima kuwe specific.
Kwanza mtu anaochi interview sahihi haelewi HUSLIFE inamaanisha nini.
HUSLIFE manze ni so simple. The H ina stand for how, the U ina stand for how you S survive, then hizo zingine ni life. So ni HUSLIFE, how you survive life.
Oh, how you survive. That's so beautiful, manze.
Hivyo sisi ndo tuna survive musically.
Creativity yenyu manze is dope from yani kuanzia kwa jina to yourself to your looks, but then you're looking so good, you're looking so amazing,
Thank
Thank you,
you're looking so
you.
thank you, thank you bro.
artistic. Yani mtu akikutana na nyinyi tu pale tao anajua tu these are artists, of course.
Yeah, bro.
This is an art family. Oh, that's good, that's good.
Bro.
You have other siblings out there? Uko home?
Yes.
Watajoin kwa HUSLIFE?
No, not really.
Ama hao watakuwa madaktari?
Yeah, hata ni madaktari already.
Already.
Hamtaki compare, hamtaki compare. Nimeona hamtaki compare kwa familia. Hao wasome. That's good. So tell me about what you think about the music industry right now in Kenya and in East Africa in general. Hivi sasa hivi mngeambiwa nyinyi HUSLIFE ndio mnasimamia mziki ya Kenya, ni kitu gani mngechange?
Yeah. Hey, manzi tungechange vitu mob sana. Kwanza manzi piracy man. Hiyo ndio kitu ya kwanza by the way kitu ingeshughulikiwa. Because unajua unaweza release by the way hata album saa hii.
Yes. I see.
Lakini kesho asubuhi unaipata na msee wa nduthi anaisikiza.
Aha, kabisa.
Wewe hata hujui vile imefika kwake.
Aha.
Na alafu zile platform saa hii wasanii wanaachilia ngoma most.
Aha.
Okay, sometimes zinasaidia kama YouTube, lakini sometimes bado kuna vile tu zina shorten life ya msanii in terms of ile income anapata kutoka kwa hizo vitu.
I see. Aha. Aha.
Because unajua ziko na target, ziko na goals, before ufikie hiyo target umestrive sana, na ukishafika hapo ukiachilia ngoma next unapata hata CD ziko mtaani zishapirasiwa. So piracy mazii ni kitu inaua wasanii by the Kenya.
But mimi naona wasanii wengi wanataka kujulikana.
Yeah.
That's the thing. Naona wasanii, let me use that simple word, wanataka kujulikana. So me I think piracy inafanya wajulikane. Juu wanataka kujulikana.
Unajua, okay, piracy inafanya wajulikane.
Oh, hebu ngoja nikukate short, eh?
Ne.
Kuna wasanii wanafanya mziki kwa sababu wanataka kusikika huko nje, na kuna mwenye anafanya mziki juu anataka ikuwe biashara, ikuwe career yake na apate doa, apate decent life, eh?
Wanataka kusikika.
Wewe unataka nini?
Okay, nikwambie kitu.
Ah, niambie.
Unajua huo msanii mwenye anafanya hiyo huo msanii mwenye anafanya hiyo kitu ajulikane. Unajua after some time yeye mwenyewe ndo atakuja kujua kumbe this was serious.
Aha.
Ile time atakuwa ana need money kutoka kwa hiyo kitu, cause unajua if you're living that life, nikikupatia kitu kama 6 months unaishi kimziki, utakuwa unataka kuona matunda ya mziki yako, si ndio?
I see. Kabisa. That's good.
So hata ukisikia msee mmoja akikuplay, by the way utaudhika cause it's your thing na haikulipi, then why are you doing it?
That's good. Yeah. Aha. Oh my.
Yeah.
Napenda maana uko na kitu ambacho kinaitwa jicho la tatu. Unalielewa jicho la tatu?
Yeah.
Like unaweza kuona a step ahead.
Yeah.
Let's go back to Caesar. Now let me call you Caesar bro.
Okay.
Let me go back to Sia with my sis. Are you we unahisi a story na music sasa hivi in Kenya, na ukiangalia vile magirl child ni wachache sana, unahisi ni kwa nini, na we unaweza kufanya nini at least ufeel magaldem mkuwe sawa, like sababu ni equal, eh? Equity, eh?
Unajua kwanza, kuna artist sahii wanasema to play well 75% Kenyan music, si ndio?
Aha.
But mi na feel sisi kama artists hatufanyi, like we are not working towards that 75% playiwe.
Yeah.
And I promise you out there, us as the HUSLIFE, we are going to do it, like we are going to do it.
Yeah.
Because wanasema like to play 75% Kenyan music, but really we are not really working towards that 75%. Yes.
What's the meaning of we are not really working towards that 75%? And what does it mean by working towards that 75%?
Okay, unaona sasa kama artist wa Kenya, us as Kenyan artists sahii, hatuwezi jicompare na hawa artist wengine.
Yeah.
Tuseme, let me just take for example Katy Perry wa huko America, si ndio?
Yeah.
Like juzi tumeona unajua Dr. Dre?
Yeah, Dr. Dre. Yeah.
Yeah, hii show amehost ilikuwa
Super Bowl.
ya Super Bowl.
Yeah.
So unaona wasanii, analetanga wasanii hapo half time wa perform, si ndio?
Yeah. Great.
Hebu niambie, like kama Kenya tunaweza kuwa kuna mtu anaweza host kitu kama hiyo?
Mi sijaona AFC Leopards ikicheza na Harambee Stars sasa ni perform hapo katikati.
So that's what I'm saying. Nikisema tuna us kama artist tunasema to play 75% Kenya music na we're not working towards that.
But hiyo ni makosa ya artist ama event organizers?
Event organizers na artist pia tunafaa tutoe ngoma like, okay, sijui niseme aje.
Yeah. Inafaa kuwa ni journey ya everyone kutoka kwa the artist
Event organizers,
Yeah.
ama event organizers, hizi ma TV shows.
yes.
Okay, ni kitu ita take time by the way, hata from the sounding ni kitu ita take time, si kitu rahisi hivyo utani.
Ebu mi napenda kuongea straight point ya kwa sababu mi na understand call spade a spade.
Yeah.
Kwa nini msanii kama Wizkid akikuja anajaza concert hapa Kenya, anajaza uwanja, anaweza aenda mpaka Europe na ajaze uwanja.
Yeah.
Nakumbuka the 02 Arena.
Yeah.
And then msanii kama Khaligraph Jones hawezi enda ajaze hata club Nigeria.
Wacha nikwambie bro. Sijui kama uliona, wacha nitajie huyu msee. Alikuwa huyu msee wa Ethic.
Sema tujue, tupe picha.
Yeah. Huyu msee wa Ethic alikuwa anasema Kenyans our support music yao by the way. Kenyans, yani like Kenyans don't support Kenyans. Na wa support Kenyan content. Si ndio? Ni kweli our support, si ndio? K. Kutoka kwako. Ni kweli hawa support hiyo Kenyan content. Watu wenyewe, raia wenyewe.
Unajua Kenya kuna watu milioni, kuna 53 million people, alafu mimi ni mmoja.
Kwa sababu yeah.
Na saizi nacheza ngoma ya RAPSICK HUSLIFE. This is Kenyan, yeah?
Yeah, when
So hao wengine sijui kama wanasupport ama wasupport ama sababu yao ni gani, agenda zao ni gani?
sasa vitu yani huwezi elewa kwa sababu media saa hii hai support Kenyan music. Lakini msanii from Nigeria ama western parts za of hii tu continent anaweza pop up hapa Kenya atoke na 90 million a bounce.
Yeah. Yeah.
Of course hapo kuna wasanii wengine pia waliperform wenye walikuwa invited wa hapa Kenya, na huyu msee anakuambia budo msee atatoka na 5K a bounce.
Yeah. Wa pop up watoke na 5K wa bounce.
Na mostly wacha nikwambie sisi wa Kenya ndo tunatumika cause sisi wenyewe ndo tuna perform hata kuliko hawa wasee.
Yeah. Kabisa.
Cause tuna perform kutoka saa, tuseme event inaanza saa 11 mpaka saa 3.
Yeah.
Hiyo ni example.
Yeah.
Utapata huyu msanii atakuja kuperform the last 5 minutes ama 6 minutes na achukue hiyo do na aende nayo.
Yeah.
Abounce nayo, na wewe umebaki tu hapo Kenya with nothing by the way.
So tulaumu event organizer ama wasanii ama wote, ama tulaumu nani?
Kila mtu, wacha nikwambie,
Ama tulaumu Wakenya wote, all the 50 million Kenyans.
unaona ukianza kusoma kitabu unaangalianga place unaanzia kwa page, na ukishamaliza kwa page ya mwisho pia lazima usome. Hiyo ndo complete. So kila msee kwa hii journey, msanii yeyote, marketer, nani nani, hizo vitu zote tunafaa kuwa kwa hiyo goal moja.
Yeah.
Cause msee mmoja out of hao wasee wote akikataa kuwa kwa hiyo goal, hakuna vile itafanyika.
So it's a cycle, lazima ziconnect dots zote. Dot moja ikikosekana kuna kitu.
Yeah, dot zote tu ikikosekana tu hivi.
Dot gani ukosekana sana sia? Dot gani ukosekana sana?
Mi nasema ya artist, sisi kama artist.
Sio umelaumu sana artist. Kwa nini?
Yes,
Haufanyi kazi mzuri kwani?
wacha hata mi nijiblame, cause sasa tunaweza toa ngoma this month, tukae tuseme, you know, we should be you should be as artists tunafaa kuwa consistent.
Yeah. Kwa nini hamko consistent?
Ni tuseme tu like kukua tu don't care, unasema mi ni musician, mi ni celebrity.
So wewe unakuwaga don't care sometimes kwa sababu wewe ni musician na wewe ni celebrity.
No, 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 no. Nimeongelelea artist sisi kama artist tu wote.
Ah, nataka uongelee part yako.
Yeah.
Okay, yes. Nimekuwa tu lazy.
Kuna mwenye anakosa kuingia studio juu hana do.
Lakini kuna mwenye ako na do, so kumaanisha wewe uko na do and don't care.
By the way. Z.
Wewe kwa nini hauko consistent? Ngoma ya mwisho inaitwa
Mama. Inaitwa Mama, ndio una play.
Mama.
Ndio unacheza.
Kuna hii inaitwa Shujaa ama inaitwa aje? Nimeidownload.
Shajipa.
Sha?
Shajipa.
This one yenye kuna jamaa amevaa red hapo kwa background nini?
Yes.
Yeah?
Yes.
Kwa nini imetoka one year ago na sasa hii wasanii wanatoa, hata Diamond hutoa ngoma every week. Hata Harmonize hutoa ngoma every week. Kwa nini hamjafanya hivyo?
Yeah, but si hiyo ni kitu rahisi K, kwa sababu wase uko na background tofauti. Maybe tuko na hiyo persistence hata tunataka hata kesho na kesho kutwa na kesho, lakini bado kuna vitu zenye watu hufanya.
I see. Yeah. Yeah.
Msee unapata huwezi dishi tu, huwezi dishi talent saa zote.
Kabisa.
Unataka daily food kwa meza na kuna hizo activities zenye unafanya ndio hiyo daily food ipatika.
Kabisa.
Sasa hizo ndo zinakuonga hiyo time ya kushinda studio. Okay, studio na by the way ingekuwa promising such that ukienda studio ukitoa ngoma unaenda kuuzia msee anakupatia do, ungeona watu wako na talent by the way. Lakini unaenda studio unatoa ngoma, haujui utapeleka wapi after hiyo.
Oh.
Sasa haijakupea anything. So unabaki kuisikiza wewe na familia yako mnasikiza tu hiyo ngoma.
So okay. Now let me get back to this. So are you doing something else apart from music?
Yeah.
Yes.
What are you doing? Both of you doing the same thing?
No.
No.
Okay, let me get from tuanze na Rapsick. What are you doing apart from music?
Mi ni entrepreneur by the way.
Entrepreneur.
Yeah.
Like entrepreneurship unajua ni very wide, unafanya nini?
Yeah, niko na business kadhaa kadhaa. Si.
Kadhaa kadhaa. Wewe ni mwanabiashara, pesa mingi.
Yeah, mi ni mwanabiashara. Hapana, useme hivyo.
Sia, what are you doing apart from music?
Yes. Mi ni marketer kwa optical clinic. Inaitwa St. Patrick's Optical.
Yeah, you see, unaona vile Sia anakuwa very specific.
Yeah.
So pesa mingi anapata ya optical clinic.
Yeah.
You see, now let's talk about people watching the show right now. Kuna vijana wako so inspired. Actually, I'm so inspired the way you are thinking, the way you're so humble, the way you just have your hustle na life yenyu kawaida. Ni kitu gani sasa nyinyi kama brothers, karibu niseme twins, nyinyi kama siblings, mngependa kufanya sasa kwa ujumla ama kwa pamoja, apart from the album, tumeongea mambo ya album, ni kitu gani mngependa kufanya? Ni kitu gani mnataka kutuletea tofauti na yenye tujazoea kutoka kwa Diamond, tujazoea kutoka kwa nani, Nadia Mukami?
Yeah.
Kitu gani mnataka kutuletea tujazoea kutoka kwa Khaligraph Jones? Kitu gani?
Kitu yenye tunaweza waletea K ni moja. Reality. Ngoma kuhusu reality.
Aha.
Yeah.
Aha.
Unajua asubuhi hii ile asubuhi hata maybe kuna fan anatuangalia saa hii na maybe hata yeah, yuko na maybe hajaona hata chakula cha mchana.
Yeah. Yeah. Sio maybe yuko.
Do you know those people bado wana exist hapa Kenya?
Wajafanya nini?
Wana exist hapa Kenya.
Wajafanya nini?
Hawajadishi.
Yeah.
Huyo msee hajadishi totally.
Wako wengi.
Yeah.
Yeah.
So kitu tunataka kufanya sisi ni kuleta hiyo reality such that watu kama hao wana exist. Bado kuna some parts yani of the country na kuna story tu ziko hidden. So hizo story sasa hizi ndio tunachimbua.
Wow, that's good.
Yeah.
Sia, talk to that girl child mwenye hana confidence kama wewe.
Yes.
Talk to that girl child mwenye ameshindwa kubalance kuhusu music na kwenda job. Talk to that girl child angetaka kuwa kama wewe. Anacoach sahi, yeah.
Angetaka kuwa kama mimi. Okay, one thing na ningependa kuambia that girl child mwenye ananiwatch sahi ni you can just do it. Believe in yourself and kuwa consistent and you can just, you will. See at you can, you will do it.
Rapsick, huyo boy child anakuangalia sahi pale nyumbani manze.
Yeah.
Hebu ongea naye.
Mimi boy child manzi.
Tell him a word as a young guy out here.
Boy child by the way ni ngumu, but wacha nikwambie kitu. Make a step.
Yeah.
Just make a step. Wacha nikwambie every step in account.
Yeah.
Cause hadi usiseme ati utaifanya kesho utaanza kufanya next week. Hapana, anza tu leo place yenye uko tu.
This is the time.
Anza tu. Cause the more mtu wa kwanza ame notice what you are doing, wa pili, wa tatu, then you wanna tell the whole Kenya, then Kenya itakusikia.
Yeah.
We just do it. Make your step.
Make your step.
Good. So nafurahia sana mmetoa nyimbo kuhusiana na mama. Natumai next itakuwa ni kuhusiana na baba. So tell your dad something and then we're wrapping up with your social media handles.
Yeah.
Okay, umesema next tuta do about baba.
Yeah.
You see, kwa hiyo ngoma, sijui kama unaona huyo Vixen mama ni like his male.
Uh-huh.
Sijui kama kia maangalia by the way.
Kama mama ni?
His male.
Huo ni artist.
Okay.
Lakini
Why? Why was that?
ni comedian.
So
Okay.
Yeah.
yes, si wewe umesema next to do about baba.
Uh-huh.
So sisi yetu ilikuwa like tuliangalia, unaona sasa kwa the society of today kuna single fathers wenye wana play both the role ya mama na baba kwa familia.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Yeah.
So sisi tukaimbia mama, pia tumemwimbia huyo baba kwa hiyo ngoma.
Oh, that's
Yes.
Yeah.
good, that's good, that's awesome. Naona nikiendelea kuongea na nyinyi naweza kufanya show ya 5 hours kwa sababu tukiongea tu. But actually congratulations for us, from us Kass TV Summer Show na from mimi kama DJ Sweet Kay.
Thank you.
You really amazing, you're really doing a great job. You're really inspiring. Labda watu wangependa kuconnect na nyinyi kwa social media handles zenyu kivipi? Ama mko na personal ama ni zote ni the same?
Kuna personal, kuna bado,
Kuna personal na kuna tu ya HUSLIFE.
So, okay, tuanze na ladies first.
Okay, IG you can find me at snuggle_kitty.
Snuggle ni ngumu, taspell kidogo.
Snuggle ni SNUGGLE. And Facebook I'm at Sia HUSLIFE, Twitter I'm at Sia HUSLIFE.
Okay, RAPSICK.
yeah, IG 19_38 38 underscore 38.
19 iko na meaning?
Yeah, iko na meaning 1938.
Meaning yake ni?
Hiyo ni code.
Code ya nchi gani?
Si ni code yetu, ni code ya HUSLIFE.
Okay, that's good.
1938.
That's very beautiful, manze.
Yeah.
I'm seeing you, I'm giving you my blessings. I'm seeing you very far. Next time tukikutana, najua mtaniletea hapa collab mmefanya na Wizkid, mtaniletea hapa collab mmefanya na Nadia Mukami, mtaniletea hapa everything possible that itafanya industry ya music ichange notion ya kuonyesha vijana wanajituma, au sio?
Banzi. Ala. Amen.
Lakini for now give me another performance ya mama tukimalizia kama kawaida, this do this.
Yeah.